Rais William Ruto amesema kuwa vita dhidi ya ugaidi katika eneo la Somalia vinahitaji juhudi za pamoja. Akizungumza hii leo mjini Mogadishu, Somalia, Ruto alibainisha kuwa eneo la Pembe ya Afrika lazima lipitishe mikakati ya pamoja kupambana na ugaidi na uhalifu unaohusisha kundi la Al-Shabaab. Wakati wa mkutano huo, Kenya, Somalia, Djibouti na Ethiopia zilikubaliana kuungana katika kurejesha amani na utulivu katika maeneo yanayokabiliwa na Al-Shabaab nchini Somalia. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Akizungumza hii leo mjini Mogadishu, Somalia, Rais William Ruto amesema kuwa vita dhidi ya ugaidi katika eneo hilo vinahitaji juhudi za pamoja. Mkutano huo ambao ulihudhuriwa na Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud, Rais wa Djibouti Ismail Omar, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, miongoni mwa viongozi wengine, walijadili njia za kuimarisha ushirikiano wa usalama wa kikanda huku kukiwa na ongezeko la tishio la ugaidi. Viongozi hao waliagana kujenga upya na kufanya vikosi vya usalama vya Somalia kuwa vya kisasa. Mkutano huo unakuja wakati kundi la Al-Qaeda lenye uhusiano na kundi la kigaidi la Al-Shabaab likiendelea kufanya mashambulizi Somalia. Tangu aingie madarakani mwezi Mei mwaka jana, Rais Hassan Mohamud alianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab ambayo yameshuhudia sehemu za Somalia zikikombolewa kutoka mikononi mwa magaidi hao. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.